Je, umewahi kupitia hali ya kukata tamaa au kama unapitia hali hiyo kwa sasa na labda huenda baadaye unaweza kupitia kama hujawahi kupitia? Hali ya kukata tamaa ni ile hali ambayo mtu anapitia changamoto ambayo hajui aanzie vipi kutatua au hajui afanye nini ili aweze kuepukana na hiyo changamoto. Kabla hujaendelea kuishi wakati huo mgumu ambao wengi imewapelekea kufanya maamuzi ambayo mwisho wa siku wanaishia kujutia, ningependa usikilize kwanza kisa hichi cha kusisimua. Kisa hichi kinahusisha na stori ya kweli na nitaenda kukusimulia mimi mwenyewe Ashura Poroto, mwanzilishi wa Azura Stories. Na kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe uwe wa kwanza kupata video zetu. Kiuhalisia tumekuwa tukisikia sana na tumekuwa tukiona visa vingi katika familia zetu, mtaani, kwenye jamii ambayo imetuzunguka kuhusiana na matatizo yanayojitokeza pindi watu wanapokuwa ndani ya ndoa. Na sidhani kama leo kitu ambacho nitaenda kuwahadithia kitakuwa ni kigeni masikioni mwenu, na labda hadithi hii au story hii ndio itakuwa ni ngeni masikioni mwa watazamaji wengi ambao wanafuatilia Azura Stories. Hiki kinamhusu Irene na David. Hawa ni wanandoa ambao walioana takriban miaka 20 pasipo kubarikiwa kupata mtoto. Irene na David licha ya kwamba hawakubarikiwa kupata mtoto, lakini bado Mungu aliendelea kuwabariki na aliendelea kubariki niseme muunganiko wao, kwa sababu walikuwa na mali nyingi sana, walikuwa na pesa, hawakuwa na njaa, hawakuwa na shida, walipata kile walichohitaji katika maisha yao. Yaani changamoto kubwa ilikuwa ni watoto tu. Kwa takriban miaka 20, mpenzi mtazamaji, Irene na David walikuwa katika ndoa bila watoto. Lakini mali na pesa, heshima bado kwao havikuwa vitu ambavyo walihitaji sana. Walihitaji kuwa na furaha, na furaha ambayo walihisi ni kuwa na watoto pekee. Walihisi kwamba kutokana na mali na pesa walizonazo, ukijumlisha na umaarufu ambao ulipelekea, umaarufu huo ulitokana na ule utajiri waliokuwa nao sehemu ambayo waliishi, waliona kwamba endapo angekuwa na watoto basi ile furaha ingezidi maradufu. Irene na David walihisi kupungukiwa na kitu kikubwa sana katika maisha yao, ambacho kitu hicho, mpenzi mtazamaji, ni hichi cha ambacho nakiongelea, ambacho kilikuwa ni watoto. Walitamani kuwa na watoto ambao wangekuwa tabasamu kwao, walitamani kuwa na watoto ambao wangekuwa warithi wao, hasa wa mali ambazo walikuwa nazo, na walitamani wangekuwa na watoto ambao wangekuja kuendeleza jina lao. Na hisi hayo ni matamanio ya kila mwanandoa. Unapoingia kwenye ndoa, lazima utamani kuwa na mtu ambaye ataendeleza ukoo wako, familia yako. Unatamani kuwa na mtu ambaye atarithi kile kidogo ulichochuma. Unatamani kuwa na mtoto kwa sababu mtoto ni chanzo cha tabasamu katika familia. Kwa David na Irene, licha ya mahusiano yao ya ndoa kuwa na changamoto hiyo, lakini wao kama wao binafsi walikuwa ni imara sana, walikuwa wakipendana sana na hakuna mtu aliyemsaliti mwenzake. Walikuwa wakipendana sana, na hata mara nyingi unajua katika ndoa kulikuwa kuna ndugu ambao walijaribu kuchochea ili waachane, David atafute mwanamke mwingine au Irene aondoke pale. Vita visa vingi sana, lakini bado alishindwa kuwatenganisha wawili hao. Kuna kitu ambacho kilikuwa ni cha tofauti kwa wanandoa hao. Kwanza kabisa ilikuwa ni imani waliokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu. Waliamini kwamba Mungu ndiye mtoaji na Mungu ndiye mpangaji. Mungu ndiye anayeamua nani apate na nani akose. Jambo la pili kabisa ilikuwa ni upendo waliokuwa nao moyoni. David na Irene walipendana sana na waliheshimiana kama wanandoa, na Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuwatenganisha kirahisi au aliweza kuwatenganisha kwa maneno, hakuna. Na kingine waliamini kwamba ipo siku watapata mtoto. Ni yao hiyo iliweza kudumu kwa takriban miaka 20. Kwa miaka 20 waliweza kuvumilia. Lakini ilipofika mwaka wa 21, yani mwaka mmoja baada ya ile miaka 20, Irene na David walijaliwa kupata mtoto wa kwanza kabisa. Yani ilikuwa ni gumzo katika mji walioishi kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea kama Irene na David wangekuja kupata mtoto katika umri wao. Umri ulikuwa ushawatupa, watu walikuwa washawakatia tamaa, lakini wao hawakukata tamaa. Amini na kuamini kwamba ipo siku Mungu atawakumbuka. Kwa ni furaha sana kwa Irene na David. Ilifanyika sherehe kubwa sana kusherehekea ujio wa mtoto. Mtoto alikuwa ni wa kike, ilikuwa ni furaha sana. Imani hata kwa wale watu ambao walikuwa washakata tamaa zilirudi na kuamini kwamba kumbe inawezekana ukiamini na kusubiri. Kwa David na Irene. Mwaka uliofuata Irene na David pia walibahatika pia kupata watoto wengine wawili mapacha. Irene alikuwa akizaa mfululizo kwa sababu alikuwa akitamani kile kitu ambacho alikuwa akitamani ndicho Mungu alimpatia. Alimpatia tena watoto wengine wawili mapacha wa kiume. Ilikuwa ni furaha iliyoje ndani ya familia. Yaani baada ya kusubiri kwa miaka 20, hatimaye mwaka wa 21 na 22 Mungu aliamua kuwabariki wanandoa hao kwa furaha ya ajabu. Aliwapatia watoto wao tatu kwa mpigo. Aliwapatia watoto watatu kwa kufuatana. Ni kitu ambacho hata wao hawakutarajia, hata wao hawakutegemea. Leo tujiulize, kuna watu wengi sana ambao wapo kwenye ndoa, lakini wanandoa wangapi hivi sasa hawawezi kukaa hata miaka miwili au hata mwaka mmoja au hata miezi kadhaa katika ndoa wanapogundua tu kwamba au wanapoona kwamba mwenza wao hajawapatia mtoto? Ni wanandoa wangapi ambao sasa hivi wakiona mwenzake ana shida fulani anakimbilia nje ya ndoa ili aweze kupata mtoto? Ni wanandoa wangapi ambao wanavunja ndoa zao kwa sababu ya tatizo hili la watoto? Ni wanandoa wangapi wanashindwa kuwa na stara na kusubiri na kuamini kwamba Mungu ndiye mtoaji? Majibu mnayo. Na ni ndoa ngapi ambazo zinavunjika kwa kukosa watoto? Actually, sote tunajua kwamba ni nyingi sana. Na ni ndoa ngapi zinayumbishwa na ndugu kwa tatizo hili la kukosa watoto? Nafikiri majibu tunayo vichwani mwetu. Sote tunajua ni ndoa ngapi ambazo zimevunjika. Hatuwezi kujua kwa idadi, lakini tunajua migogoro iliyopo katika familia zetu. Ni jinsi gani unaposikia kaka ameoa au dada ameolewa alafu hawajapata watoto. Wewe kama wewe waga unafanya nini? Yaani namna ni kitu gani ambacho waga unajisikia moyoni? Yaani ile hasira au unajihisi nini? Yaani kuna namna pia jamii inatakiwa ielewe kuhusu hili, na nafurahi ku share story hii na nyinyi, na ningependa tuendelee. Na kiufupi, changamoto ni nyingi sana kwenye jamii zetu, ni nyingi, zingine hazisemeki, zingine ni zaidi ya hizi. Hapa sijaelezea changamoto, hapa nimeelezea namna ambavyo wanandoa hawa wawili walikuwa na subira, lakini pia walimwamini sana Mwenyezi Mungu, lakini pili walipendana sana. Hichi ndio kitu kikubwa ambacho nimekiweka katika story hii, na ni kitu ambacho naamini kila mtu inabidi awe nacho, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa unahusiwa uvumilivu, unapoingia kwenye ndoa unahusiwa upendo, na unahusiwa kumheshimu mwenzio na kuheshimu siri za familia, siri za ndani. Leo hii ikitokea kwamba kuna watu wawili wameoana, kama mmoja ana shida, unashangaa yule mmoja kashasambazwa mtaa mzima, anajua kitu, yani mtaa mzima unakuwa unajua kile ambacho kinaendelea, kitu ambacho si cha kweli, yani hakipendezi na huenda hata sio cha kweli, lakini kwa sababu ametoa siri mtu ambaye ni mwanandani wake, watu ni rahisi kumwamini. Basi sisi tuendelee na kisa chetu.
Baada ya Irene na David kupata pacha wawili, jumla akawa na watoto watatu, mmoja wa kike na hao wawili wa kiume. Ilikuwa ni furaha sana. Miaka ilizidi kwenda, watoto waliendelea kukua wakiwa na afya njema. Furaha ilizidi nyumbani hapo kwa wanandoa hao, kwa sababu waliona tayari wamekamilisha kila kitu katika maisha yao ambacho binadamu yoyote anahitaji kuwa nacho. Ni watoto, mali, pesa, furaha. Yaani ni kila mtu anatamani kuwa na hicho kitu, basi wao ndio walijihisi wamekamilisha kila kitu. Basi baada ya miaka mitano, yule mtoto wa kwanza wa kike alianza kuumwa sana. Yaani alianza kuumwa ghafla. Aliumwa kiasi cha kupelekea wazazi wake kukosa usingizi. Walikuwa ni watu wa kupanda na kuteremka. Kila kukicha walijaribu kila aina ya matibabu, kila aina ya madawa, walijaribu kwenda kwenye matibabu asili, matibabu ya hospitali, lakini bado mtoto hakupona. Irene na David walijikuta wakipoteza nusu ya mali zao kujaribu kumtibu mtoto wao kipenzi, lakini bado haikufanikiwa kabisa. Na baada ya miezi 6 ya kuumwa kwa mtoto alifariki. Wakiwa bado na uchungu wa kumpoteza mtoto wa kwanza kabisa wa kike, yule mtoto mdogo ambaye ni Doto kati ya wale mapacha, naye akawa ameshikwa na ugonjwa uliofanana kabisa na ule ule wa mtoto wa kwanza. Walihangaika sana pia, walihangaika kumtibu, walihangaika kwa kila mtaalamu aliyeelekezwa kuwa anaweza akawasaidia. Walikuwa wakihangaika sana, hawakutaka kumpoteza na huyu, kwani ilikuwa ni muda mfupi tu toka wampoteze yule wa kwanza. Katika kipindi ambacho walikuwa wakimtibu au wakimhangaikia Doto kutibiwa, walijikuta wamefirisika kabisa, kwa sababu katika zile zile mali, zile zile pesa ndizo walizotumia kwenda kumtibu yule mtoto. Hakika maradhi yanafirisi. Mali zote na pesa zikapukutika, lakini mtoto hakupona. Alikonda, alidhoofika sana. Mwili uliisha, na mwaka uliofuata yule mtoto alifariki. Kilikuwa ni kilio, ilikuwa ni majonzi makubwa sana kwa familia hiyo, kwani baada ya miaka miwili tena yule Kulwa aliyebaki, ambaye wazazi walisema sawa, Mungu tunashukuru umechukua wawili, tumebaki na huyu mmoja. Sawa, umechukua na mali, tumebaki maskini, lakini tunaomba utulelee huyu mtoto wetu Kulwa. Lakini mipango ya Mungu ni siri, hakuna ajuae. Yule mtoto aliyebaki alikutwa tu wakati akiwa amelala. Wakati wanaenda kumwamsha asubuhi, walishangaa mtoto haamki. Amsha, amsha, lakini bado mtoto alikuwa haamki. Mtoto alikuwa amefariki bila kuumwa, bila tatizo lolote. Irene na David wakabaki wakiwa hawana mali, hawana pesa, hawana watoto. Yaani ile furaha yote waliokuwa nayo ilichukuliwa. Sana. Ni kweli walisubiri kupata watoto ndani ya miaka 20. Takribani miaka 20 walikuwa na matumaini kwamba watapata watoto. Lakini sawa, walipata, lakini chini ya miaka 10 walipoteza watoto wote watatu na mali zote ambazo walikuwa nazo. Mpenzi mtazamaji, nafikiri unaona ni jinsi gani nauma. Unafikiri wewe ndo mwenye matatizo peke yako? Hapana. Unafikiri Irene na David waliishi vipi? Walijisikia vipi? Walibaki na hali gani? Walivunjika vipi mioyo yao baada ya hali hii kuwakuta? Unafikiri ni wewe peke yako ambaye una matatizo? La hasha. Changamoto zipo kwa kila mtu. Kama umewahi kujihisi una shida kuliko wengine, sio kweli. Au ukajihisi kwamba wewe ndio mwenye uchungu kuliko wengine, si kweli. Tambua kuwa hauko peke yako. Changamoto ulizonazo wewe, kuna mwenzako ambaye hajaamua kukuambia, lakini yeye anazo zaidi yako. Wewe fikiria David Na Irene walikuwa na pesa sana, walikuwa na mali, walikuwa hawana shida. Lakini wale watoto baada ya kuja wakafariki, wamebaki hawana kitu, wamebaki maskini wa kuanza moja. Tambue kuwa kuna waliokuwa vinara, lakini leo hawasikiki kabisa, imebaki historia tu. Kuna waliokuwa na watoto lakini wote wamezikwa, yamebaki makaburi tu. Na kuna waliokuwa na watoto hao hao, hakuna anayewajali, hakuna mtoto anayemjali mzazi wake hata mmoja. Lakini kuna waliokuwa na watoto na watoto wamebadilika, au shetani amefanya yake, watoto wamekuwa wehu. Muda mwingine watoto wanakosa mwelekeo. Nafikiri ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kuna waliokuwa maskini wa kutupa, lakini leo hii wanang'ara na wanaheshimiwa na kila mtu. Kusoma vyuo vikuu wakafika hadi nyadhifa za juu kabisa kama profesa, lakini leo hii wako wodi ya vichaa Muhimbili na wengine wako Mirembe, hawana fahamu, hawajitambui. Kuna walioachwa wateseke na wapendwa wao. Kuna waliosusiwa watoto wahangaike nao mtaani, lakini leo wanang'ara, watoto wao ndio wamewajengea majumba, watoto wao ndio waliowapa magari ya kifahari. Kuna waliopoteza wazazi utotoni, yani yatima, lakini leo hii ni wazazi wazuri sana kwa watoto wao. Kuna walioachwa baada ya kutolewa barua au mahari au kuvishwa pete, lakini leo hii wana ndoa zenye furaha. Unatakiwa kutambua kuwa Mungu ana kusudi kwenye kila jambo ambalo linatokea katika maisha yako. Anapokuinua wewe, basi kuna aliyenyimwa ili wewe upate. Unaponyeshewa na mvua, usimcheke aliyeko kwenye jua, na unapowakiwa na jua, usimcheke anayenyeshewa na mvua, au aliyeko kivulini asimcheke aliyeko juani. Maisha ni kupanda na kushuka, kuna kupata na kukosa, ni kukubali na kushukuru. Mshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Naamini changamoto zipo kwa kila mmoja wetu, kila mmoja kwa nafasi yake na wakati wake. Naitwa Ashura Poroto, ni mwanzilishi wa Azura Stories. Asante kwa kuungana nami. Asante kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho. Nimefarijika kwa wote ambao wamefuatilia, na ningependa kusoma komenti zenu na maoni yenu kuhusu kisa hichi na nini umejifunza na nini ambacho unahisi kuanzia leo kitabadilika katika akili yako. Nawapenda sana. Usisahau kusubscribe Azura Stories. Tunapatikana pia Instagram as Azura Stories na Ashura Poroto. Kwa heri.